Marion Nirima from St. Teresa's Girls Secondary School, and I have a spoken word. The topic is Gospel imetake over ama imekuwa taken over. Gospel imetake over ama imekuwa taken over? The number of churches zina increase kila siku kama bei ya unga, but ni kama drop ya mvua kwa ocean, hakuna change. Viongozi wameignore Mwokozi, wanapigania uongozi kuinfluence matumizi ya sadaka. Vijana nao kwa lips wanamsifu Jehova, but ringtone kwa simu ni bendova. Madem wamekuwa murderers, wana dress to kill, dresses that show and expose their delicate places. Mgongo wazi, skirt fupi fupi, fashion imekuwa ni kama economy ya material. The shorter the micro, the mini the better. Guys wamevalia juu koti beautiful, but sijui ni weight ya manoti, juu longi au toja iko kwa magoti, alafu wana claim gospel imetake over. The industry is glowing, but the ministry is dying. The bodies are growing, but the spirit is tearing. So help me answer this question. Gospel ina take over ama inakuwa taken over? Sisi Christians tumekuwa fools blinded by those bolds and the beautifuls. Maadili mema ziko compromised. Mtoto wa 6 years old ameshajua differences ya peck na kiss. At 14 years old ameshajua bei ya emergency pills. Word after word wanaimba Windeck, Windeck, but hawawezi kumbuka God's word waliosoma weekend. Wanabeba smartphone but the content is dirty. Behind password screen ni pornographic scenes. So marriages are no longer important. Hata Adam na Eve wamesha divorce. Sa ni shangwe vigelegele tukisherekea harusi ya Adam na Steve na Madam na Eve. Sa hata kanisani tuje na gunia sadaka, mbele ya Mwenyezi Mungu tuna kitambi ya dhambi. Sin remains sin, whether sin or unseen. Hata you pimp up, you make up, you dress up, ni sin. Alafu una claim gospel imetake over. Si watu wa marketing na sales wamegundua sex ina sell. Hata advert ya mafuta ya kupika iko sexual appealing. Nashindwa girlshit mabati imejuaje love ina fade siku hizi? Pendo iliyokuwa ya dhati imekuwa pendo ya umati. Mpango ni wa kando. True love si tabia. Z, true love ni magazine. Love ni wallet na cheese, chocolate na tease, touch screen na tease na SMS na chips. Alafu miguu zinaenda apart alert at ease, the angry eagle to appease. Sex before marriage imekuwa normal. No wonder abortions imekuwa common kama vitendawili za Raila. See, we are in this world, but not of this world. So don't be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewal of your mindset. Gospel is take over unless life yako na life yangu Jehovah take over. Thank you.